Jagula mshenzi usiokuwa na tabia. Umekuja kwa watu alafu unaona kwa unanengeneka, unawashwa, unaamua kufinywa. Waangalie kwanza shule ilivyokushuka, kanda kila Urusi. Utafinywa na wachawi wa maya hii, nengeneka tu.
Sasa mdogo wangu na wewe, ile siku ile ulikimbia nini?
Kakangu, mimi kuna kitu nilikiona mimi, kwani ni kukimbia nilikuwa mjinga mimi? Kumkimbia ndugu yangu ni vizuri, ila kuna kitu kilichonisibu hadi nikakimbia.
We. Kwa siku ile wewe uliona nini?
Nasikia kaka Chwele. Pale mimi kuna mdada nilimuona anatokea juu, pa, yani ametoka tu juu, yani akatoa ta. Nikashindwa kuelewa, afu akawa ananipiga jicho. Kanipiga jicho pale. Nikaona sio vizuri kuendelea kubaki pale. Mimi nikaona bora kukimbia.
Kwa wewe hicho kitu cha kukiona peke yako mimi nisikione, kwa mimi sina macho.
Unasikia kaka Chwele? Mimi na yeye tunatofautiana. Kumbuka yeye ni mkubwa, mimi mdogo. Alafu pale mnapokaa pale si pazuri. Alafu na ni sababu dada yako kuumwa. Pale ni kuna mkono wa mtu. Mimi ninavyokushauri tu kakaangu, pale mimi mfanyeni mchakato, mfanye mchakato muhame pale. Ila mkiendelea kubaki pale, mtakuwa mnaondoka mmoja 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 mmoja.
Tosha kwa mtabiri sasa hivi siku hizi.
Kwamba mimi sio mtabiri kakaangu. Mimi nakwambia tunatoa ushauri. Mimi nakuomba muhame pale. Kiendelea kubaki pale, mtakuja mniambie. Unasikia Kachwele? Huyo mtu ninayekwambia si mzuri. Alafu alivyoshuka tu kwanza. Alishuka kichawi kichawi, si unajua ile sauti mchawi tu anashuka hata umuoni, ila akishuka tu nasikia. Hivyo hivyo sasa ndo anaposhuka.
We.
Alafu na mimi nahisi wale wale ndo waliofanya dada yako hadi akaanza kuugua, ndo akaugua vile.
Kwa mdogo wangu, wewe mdogo, mimi mtu mzima bwana. Na ndevu zangu sema nimenyoa. Na ndevu. Wewe umeona mimi sijaona. Wewe tuseme una mazingaombwe.
Sio kwamba nina mazingaombo. Mimi sina mazingaombo, ila Mungu ndo amefanya mimi hadi nikione kile kiumbe.
Kwa mdogo wangu ulisema kwamba tutaenda wapi? Kwa mganga kule. Kwa hiyo unanisaidiaje kwa mganga? Mimi sipajui uongo ndani.
Sasa kaka Chwele, mimi cha kukusaidia. Mimi sina cha kukusaidia sema kweli. Ila ngoja nikafikirie kule, nikipata wazo tutakuja tuwasiliane.
Uchizi nini? Wewe si uniambia tunaenda kwa mganga, sio kupata wazo hilo ulipata saa ngapi?
Kwa mganga mimi siwezi nikaenda, kwa kile kitu nilichokiona siwezi nikaenda. Nasikia kakangu. Mimi ngoja niende nyumbani kwanza nikapumzike. Kwa hiyo kaangalia uko unachoona utafanyeje, na mimi kule nikute najipanga.
Jikatae.
We dogo we. Unajifanya sana unajua siri zangu eh? Uliniona ile siku ile ukaenda kunitangaza huko. Nakuuliza, nijibu. Unanengeneka eh? Sasa nakwambia hivi kwa taarifa yako sasa. Nakutuma kazi. Uende kwa yule mtu ambaye wewe umeenda kumwambia na mwenyewe namjua. Uende ukamshawishi mpaka aje kwa mganga. Uende kwa mganga. Mganga mwenyewe ni mimi. Sasa lako ushindwe hiyo kazi. Nimekutuma. Umenielewa nilichokwambia? Umenielewa? Sasa nengeneka. Usifanye kama nilivyokuambia uone. Nitakufanya kama yule nilichofanya. Sasa nielewa? Nengeneka sasa.
Wewe.
Niliyokutuma yuko wapi?
Mkuu, naomba unisamehe sana. Nilishindwa kufanya ile kazi. Ile kazi ulionipa ni ngumu sana. Naomba nipe muda kidogo mkuu, nisamehe.
Wewe mpumbavu nini? Sura kanda kila Urusi.
Mkuu, nakuahidi. Nipe muda, kazi yako nitaitimiza vizuri.
Hivyo una akili timamu wewe? Nakupa siku 3. Usipomleta.
Asante sana mkuu. Nakuahidi hizo siku 3 nitazifanyia kazi. Lazima nikuletee mtu wako.
Acha utaila wewe. Jinga sana wewe.
Samehe mkuu.
We mchawi.
Kigagula mshenzi usiokuwa na tabia. Umekuja kwa watu alafu unaona kwa unanengeneka, unawashwa, unaamua kufinywa. Waangalie kwanza shule ilivyokushuka, kanda kila Urusi.
Ya sana na kusikiliza. Wewe unavijua vya mchana, mimi mpaka vya usiku navijua. Sasa nakuonya kwa mara ya mwisho, achana na hiyo kazi.
Nakuona sana unanengeneka, sina chana na hizo kazi.
Wewe ndio unanifundisha? Nakwambia uchawi siachi. Tena uchawi ndio jadi yangu. Si umenielewa hapo dada? Tena tulia, yani tulia, tuliza mshono. Utafinywa na wachawi wa maya hii, nengeneka tu.
Wewe acha tantarira nyingi. Nakuonya kwa mara ya mwisho. Huo mchezo wako mchafu unaofanya acha. Yule uliyeenda kumfanyia hicho huo unyama ukamuuguza, naomba umponye. La sivyo kitakacho kupata utajuta. Ponya kwa mara ya mwisho. Unaonekana wewe ni mgumu sana kuelewa, lakini kwangu mimi utaelewa.
Nahisi umejileta kufa wewe dada, ujitaki.
Sasa tutaona mimi na wewe nani mwamba kuzidi mwenzake.
Maisha uyataki. Kelele za chura haziwezi kumtisha tembo kunywa maji.
Ala, sawa, hamna shida.
Eti nyongo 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 nyongo.
Unaniweza wewe? Jilete tu. Utakufa kabla sio siku zako. Mwewe. Sasa unanengeneka nengeneka. Wewe unanijua mimi nilikotokea, kwako nimeaga. Hey, nichanganye. Na ngoja hapa nikitoka hapa enda kwa mkuu wangu nikamwelekeze nikamwangalia hapa kule. Huyu lazima nimfanyie mafelenge nyingi. Yeye ajichanganye changanye.